Ambayo ndo leo tunaenda kufundishana au tunaenda kufanya uhamasishaji wa jinsi ya kuendeleza au ku advocate mpango wa hedhi salama. Hii yote ni kutoka kwenye mradi wa kumrudisha mtoto shuleni ambao unaitwa Out of School Program ambao umedhaminiwa na wenzetu wa Qatar ukisimamiwa na UNICEF. Kwa mimi kama mkurugenzi napenda kusema asante kwa ushirikiano and tumpeleke mtoto wa kike mbele. Asante.
Kwa majina naitwa Francisca Clement Kigosi. Mimi ni production manager wa taasisi isiyo ya kiserikali inaitwa IPA Community Initiative, na pia mimi pia nasimamia production ya hizi pads kwa sababu tuwaga katika taasisi yetu tunapata orders kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo mimi ndo msimamizi wa production, nahakikisha kila kitu kimeenda sawa na mzigo unapatikana. Pia na ningependa kuongea kuhusu uhamasishaji katika mambo ya hedhi salama katika jamii yetu ya Kiafrika au Kitanzania zaidi. Watoto wengi wanashindwa kwenda mashuleni kwa sababu ya hili tatizo, wanakuwa hawana vile vitu kamilifu vya wao kuweza kutumia wakati wakiwa katika hedhi zao. Kwa hiyo huu mradi wetu wa hizi reusable sanitary pads tumelenga kabisa kwa watoto ambao wanatakiwa wa kike, watoto wa kike ambao wanatakiwa waweze kwenda shule kwa wakati, kwa sababu kama mtoto akikosa shule kwa wiki nzima amekosa vitu vingapi? Ni vitu vingi sana anakuwa amevikosa. Kwa hiyo tunashukuru sana Wizara ya Elimu na Amali ya Zanzibar kwa kuweza kutuita na kuweza kufanya uhamasishaji na kuweza kuwafundisha hawa walimu na wanafunzi ili mradi hii sera yetu iweze kwenda mbali na mbali na mbali zaidi. Asante.
Kwa jina naitwa Anisia Joseph ya Hulula. Mimi ni fundi mshonaji kutoka kwenye taasisi binafsi ya AIPA. Nimekuja Pemba kwa ajili ya kuwafundisha wanafunzi. Mimi ni mkufunzi, nashukuru. Tumeanza toka juzi Alhamisi mpaka leo siku ya tatu Jumamosi. Nachofurahi nimeenda hatua kwa hatua namna ya kuwaelekeza wanafunzi wangu. Nashukuru wameweza kufanya hiko kitu ambacho kimenileta kutoka Dar, nimeenda Unguja, sasa nipo Pemba. Nashukuru wanafunzi wangu wamefanya vizuri, wameelewa namna ya kutengeneza. Ninachowashauri hiki tulichowapatia, ninaomba wakafundishe pia wengine namna ya kutengeneza, namna ya kuandaa ya mwanzo hadi mwisho, na pia waweze kuwashauri kwamba waache kutumia zile nyingine kwa sababu zile sio salama, sio rafiki kwa mazingira na pia kwa afya zao. Asante.